Ndugu yangu Muislamu, hatuhitaji na huhitaji kuwa na elimu kubwa sana kujitambua. Huhitaji kusoma sana. Unachohitaji ni kuwa mkweli na nafsi yako. Huhitaji kwenda madrasa, chuo, useme nataka nijitambue, nisome Qur'an na Sunna. Ili uweze kujitambua, unahitaji kuwa mkweli na nafsi yako. Basi. Hakuna elimu kubwa. Sahaba mmoja anaitwa Wabisa ibn Ma'bad. Wabisa anasema amekaa akafikiria sana usiku. Anataka kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, anataka kufanya mambo mazuri. Hawezi kuelewa mambo yote, anataka apate vipimo vya kuelewa anaipimaje nafsi yake. Huyu sahaba alikuwa na akili sana. Akasema kesho asubuhi nikiamka nitakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili nimuulize maswali. Kweli ilipofika asubuhi kafunga safari, kaenda katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko na masahaba na msikiti umejaa kama hivi. Mtume yuko mbele, yeye kaingia mlangoni, hana sehemu ya kupita, maana yake hawezi kukata shingo za watu, wamechelewa, anatakiwa akae sehemu ambapo kuna sehemu ilipoishia kukaa. Lakini anataka mnong'oneze Mtume sallallahu alaihi wasallam afanye nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyanyua macho akamwangalia, halafu akatabasamu. Yeye akajua Mtume ameniita, Mtume ameniita, ameelewa au ana shida na mimi. Basi akaanza kuwaruka watu, masahaba wanalalamika, wanamwambia Ma'bad umechelewa, ijlis, kaa ulipoishia. Yeye hakuwasikiliza, akavuka shingo za watu mpaka akafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele. Anasema nikapiga magoti yangu yakagusana na magoti yake, yani kwa jinsi alivyokuwa yuko karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia udnu minni ya Wabisa, nisogelee, sogelee ya Wabisa. Anasema nikamsogelea mpaka nikaweka mikono yangu kwenye mapaja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani wanaangaliana kwa ukaribu kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ya Wabisa, ewe Wabisa, ukhbiruka bima ji'ta tasalu anhu, je, nikwambie ulichokuja kukiuliza au utauliza? Subhanallah. Wabisa akasema niambie ya Rasulullah, nimekuja kuuliza nini? Nifahamishe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema jita tasalu anil birri wal ithm, umekuja kuulizia ni nini wema na ni nini madhambi, ni nini mahsia na ni nini wema. Umekuja kuuliza maswali mawili. Qultu na'am, nikamwambia ndio ya Rasulullah, ndio ninakuja kuulizia. Mtume sallallahu alaihi wasallam fajamaa asabi'ahu thalath, akakusanyisha vidole vyake vitatu. Baadhi ya riwaya zinasema kama hivi, akatengeneza vidole vitatu. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia ya Wabisa, akawa anampiga navyo kwenye kifua hivi, ya Wabisa istafti qalbak, istafti qalbak, istafti qalbak. Wabisa, haya maswali iulize nafsi yako, uliza moyo wako, utapata majibu katika nafsi yako, usiniulize mimi. Istafti qalbak. Albirru, wema, matma'annat ilayhi nafs, ni yale mambo ukiyafanya unalala vizuri, unahisi umefanya kitu kizuri, husumbuliwi na moyo wako, unaridhika na nafsi yako. Huhitaji kusoma, huhitaji kumuuliza shekhe, huhitaji kumuuliza mtu yoyote, hata mimi huhitaji kuja kuniuliza. Wema ni lile jambo ukilifanya nafsi yako inaridhika na unalala vizuri. Wal ithmu, ama jambo baya, ma haka fil qalb, ni lile jambo ambalo lina ukakasi katika nafsi yako. Wataraddada fi sadri, na ukilifanya moyo wako unakuwa hauna utulizani, hujiamini, umefanya jambo baya, hulali vizuri, unafikiria kila mara. Hilo ni jambo ovu. Ukiona umelifanya moyo wako ukawa katika hali hiyo, hilo ni jambo ovu. Wa khashita an yatali alaihi nas, na ukaogopa watu wasijue kwamba aliyofanya jambo lile ni wewe. Wa inaftaka nas wa aftauka, hata kama watu watakupa fatwa, fatwa unazo wewe mwenyewe.